Akizungumza katika mkutano uliowashirikisha walimu wa madrasa, masheha, NGOs na wadau wengine huko katika skuli ya Mohamed Juma Pindua, afisa kutoka shirika la UNESCO kanda ya Zanzibar Hasina Salim amesema iwapo jamii itashindwa kukaa na watoto wao na kuwapatia elimu hiyo, madhara ya mimba za utotoni zitaendelea kuongezeka.
Tunawafundisha kwamba watakutana na misongo, changamoto zipo kwenye jamii zinatokana na familia na zao wenyewe wanazokutana nazo njiani, huyu anamtaka, huyu kambaka, huyu kamfanyaje. Kwa hiyo jinsi ya kuweza kupambana na hiyo hali.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu skuli ya sekondari ya Mohamed Juma Pindua Ali Simai Makame ameahidi kufikisha elimu aliyopata kwa jamii kupitia kwa wanafunzi walionao maskulini ili kuona afya ya uzazi inatekelezwa ipasavyo.
Naahidi kuyafikisha haya mafunzo kwa vijana wangu ambao ninao hapa, wakiwemo wasichana na wavulana.
Akiakhirisha mkutano huu wa siku mbili, naibu mkurugenzi elimu msingi Haji Kombokali amewataka washiriki kuitumia elimu waliyopata kuifikishia jamii ili kuwanusuru vijana na majanga yanayoweza kutokea.
Mzazi ana wajibu wake akiwa nyumbani, mwalimu ana wajibu wake akiwa shuleni ama chuoni, lakini kama taasisi ya serikali basi pia nazo zina wajibu wao. Maana yake tuwe wa kwanza kufikisha hii taaluma huko.
Wakichangia katika mkutano huo, washiriki hao walikuwa na haya ya kusema.
Mafunzo haya yataweza kuwasaidia wanawake wenzetu katika jamii na hata watoto wetu ambao tunawakuza kimwili, kiakili na kisaikolojia kwa ujumla.
Mnachukua hadi ya kuyafikisha mafunzo kama ambavyo imetarajiwa, kwa sababu pale mnafanya kazi na kundi kubwa.
Kiripoti Richard Abdallah, ZBC.